Na mstari ambao ni wa moja pale. 1 Corinthians 14 and verse 1 inaongea mambo ya kuwa na upendo na pia kutamani karama za Roho. Karama za Roho ni mzuri na zina manyanga mambo mazuri. Hey, Jehova. One by one, one by one. Hey, Jehova. One by one. Hey, Lydia. Hey. Hey. Niguo. Pigieni Yesu makofi mazuri mahali muko. Bwana Yesu asifiwe. Ni Juma ni kusema anasema amefurahia na hiyo sifa ambayo tumesifu na ameangalia roho za watu ndani ya hii kanisa na akaona upendo tulio nao ndani ya hii kanisa na wema wa Mungu umetutosha. Bwana asifiwe. Naye Mungu anasema hiyo sifa tumesifu na roho zetu zote tukiwa tumejitolea, naye anasema amesaini akiwa mbinguni. Mpigie makofi mema sababu ni Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati tukua katika hili shina ama tuko ndani ya ulimwengu, tunapozidi kuendelea na kazi yake Jehova, tujuage ya kwamba Mungu hutazama roho. Bwana asifiwe. Mtu hutazama roho za watu wake, hutazama roho za manabii wake na watumishi wake, anapoziona venye ziko na anateremuka mahali anafaa kuteremuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mwaka huu ataangalia roho za watu sana na ataangalia menendo kabisa, naye anasema akiwa mbinguni roho zetu anafurahi nazo na amefurahia tena zaidi. Jehova. Pigieni Jehova makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inazidi kuendelea zaidi na amesaini kanisa kupanuka zaidi. Piga Mungu makofi mazuri na mema. Amesaini kanisa kupanuka zaidi na kuzidi kuendelea, na anasema pia atazidi kujihubiri nje. Kwa hivyo nyinyi ambao ni watu wa mitandao, by Sunday mjue hii kanisa inafaa kuwa live, inafaa kuwa live. Najua tunakuaga YouTube, tunakuaga Facebook na kwingine, but nyinyi ambao mnajua kuna wataalamu kwa mitandao hiyo. Sunday mambo tunafanya hapa inafaa kuwa live. Bwana asifiwe. Inafaa kuwa ikienda live hewani. Haleluya. Na sababu kuna Mungu mbinguni, sio yote itawezekana. Inafaa kuwa live. Tumepewa hizi platform tusitumie hizi, unaona, ndio tuaminike nazo, tuende huko kwingine. Juu Mungu anasema ya kwamba hii kanisa hugojewa mbali sana, hugojewa na wengi. Hata tunapomaliza service kuna watu huenda kuangalia katika hizi mitandao ni aje tumeshinda hapa na Mungu amesema nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema kuna wengi anafungua huko nje, na pia anasema kuna wengi ameandaa waje katika hili shina haswa wazidi kumtumikia Jehova. Juu wengi wako na vipawa, wako na karama, lakini zimefungwa sana huko nje. Mungu ako ready kuwaleta wamtumikie na kweli na roho. Niguo. Pigieni Jehova makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Jehova amezunguka huu mji hasa hapa Mwihoko wote, na amezunguka Githurai huko kwote, mahali unajua Githurai iko Sukari, wewe hivyo unaona mnabii akizunguka. Ate Jehova amezunguka akiwa yeye mwenyewe kupitia njia zake, na anasema ya kwamba hili shina limemfurahisha akiwa mbinguni tena zaidi. Pigieni Jehova makofi mazuri. Piga Mungu makofi mema na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Jehova anasema kuwa mbinguni hili shina limemfurahisha ni sababu hajaifungiliwa hapa kuongea, kipa yake kipa iliyo ndani ya mtu haijafungiliwa. Mungu anapendwa hapa na anasema ya kwamba yeye amepiga hii kanisa ama amepiga muhuri wa hii kanisa kuendelea tena zaidi. Bwana asifiwe. Ametia saini siku ya leo na amesema ya kwamba kanisa itapanuka. Bwana asifiwe. Na Githurai kwote na pande zimezingira Githurai, Mungu akorele kujulikana kule kwote na ajulikane ni Jehova na kujulikana kuna mahali Mungu huanga anatumikiwa na kweli na roho. Jehova. Niguo. Pigieni Jehova makofi mazuri na mema. Pigieni Jehova makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe.
Jehova anaongea anasema hivi ati mahali tumefika Mungu hatakubali tena kuaibishwa. Tena nipa hawezi kubali tena. Hawezi kubali tena. Mungu anasema kuna watu wanatesa na huko nje sababu ya magonjwa, mauzito na vita nyingi katika maisha. Na wanalilia Mungu mpaka wanafika mahali wanaanza kumteteza. Na shida sio Jehova, shida ni vipawa na karama zilizo ndani ya watu zimeifungwa, na zingine Mungu anaposema anasema zinafungwa mpaka na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Jehova amesema ya kwamba hili shina ameliona na ameliangalia na anasema ya kwamba ameona kuaminika kwetu. Kwa hivyo hii shina tu ready kupokea mioyo mingi, na ukiona mioyo migeni ikaribishe na uifurahie. Tena nipa jua hivyo. Simsalimie mwambie jua hivyo. In the name of Mungu anasema kutoka leo na kuendelea, ukiona mioyo migeni ikaribishe, ifurahie na ukubali izidi kutumikia Mungu, sababu hivyo ndivyo Mungu ameamua. Jehova.
Awa! Awa! Jehovah! Yata! Aleni! Aleni! Ibale!
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Jehova makofi mema. Jehova anasema pia katika hili shina hakuna kuogopa, Mungu atazidi kuongeza wafanyikazi. Bwana asifiwe. Atazidi kuongeza wafanyikazi na hata pia kwa madhabahu kazi itakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Kazi ni mingi, kanisa inapozidi kupanuka lazima wafanyikazi wazidi kuongezewa. Jehova.
E! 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 Awalini!
Okay, Jehova. Okay, pigieni Jehova makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa hata boma nyingi zimekuwa na vita za hapa na pale, lakini vita sio sababu ya kitu kingine, ni sababu ya vipawa kutotumikia Jehova. Jehova, vipawa vinapoachiliwa vitumikie Mungu, Mungu anakosa nini na watu. Na kama maandiko inasema tuhudumu na hizi vipawa, tusaidiane ama tusaidiane, tuunane ithuĩ enyewe, tusaidiane sisi wenyewe. Wewe kipawa yako mwingine yako, sisaidiane, sishikane hivyo, uwe mwili mzima wa Kristo, na wenye wanahitaji kufunguliwa wanaweza kufunguliwa. Jehova, one by one, one by one, one by one.
Master Redemption Jehovah. E, I, Isa, Q.
Pigieni Yesu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Jehova ni kuongea naongea, anasema ya kwamba kanisa lake litazidi kumeremeta. Pigia Mungu makofi mazuri sababu ya hiyo. Kanisa lake litazidi kumeremeta na wengi watazidi kulitafuta. Bwana asifiwe. Na wengi watazidi kuokoka. Jehova.
K, Russian Q, Master Guy, Master Na, K, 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 Na, Na, K, T, Master.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuwa tunaambiwa hivi, kuna watu wengi sana kwa boma zao, kwa maisha yao, ambao kuliinuliwa maibada miaka mingi ambayo imepita, miaka mingi sana kainuliwa maibada. Hatu watu kufika mahali mtu anapofikiria kufika mahali fulani, roho inasema ya kwamba nyinyi hamfikagi pale, nyinyi hamuendelea kusaidia hapa. Jehova anasema ni mwaka na diru na hiyo mambo. Bwana asifiwe. Na watu wa Mungu wataenda level za juu zaidi. Jehova. Niguo. Pigeni Jehova makofi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa na hapa mshike, sababu hii ni laini yako ni ajabu na huu ni unabii mwema. Mungu anasema hivi, katika hii jina kuna watu walikuja, wao wakikuja walikuja wakiwa washirika na wadumu hivyo wakiwa washirika wa kawaida. Bwana asifiwe. Na wakaja wakiwa na furaha kuishi hivyo, kukaa pale kutumikia Mungu kama mshirika, kusupport kazi ya Jehova hivyo, na wakaamua hivyo na wakaona ndivyo kuko. Jehova anasema hivi, katika hili shina Mungu anasema venye aliamua utakuwa hata ukiwa tumbo ya mama yako, wakati hata kama kuna wakati huko umezaliwa. Haleluya! Kuna wakati ulikuwa tumbo ya mama yako. Mungu alisema chochote amekusudia uwe duniani. Haleluya! No matter what, ũguo nĩguo gũtuĩka. Toka yaraiga atĩrĩ haha, kuna watu kwa boma zao ama kwa watu wamekaribia maishani. Okana Emmanuel huku, hata kwingine pengine kwa mabranches. Kuna watu walipoanza kuonekana na Mungu na kuinuliwa, vita zikainuka hadi kwa maboma. Jehova anasema hata ziinuke. Ngai narĩ kũrũa mbara cio. Piga Mungu makofi mema sababu ni mwaminifu. Haleluya!
Kuna watu walidhani fulani hawezi kuwa pastor, fulani hawezi kuwa hivi. Kuna watu wanadhani mafuta ya Mungu ni ya boma fulani. Bwana asifiwe. Wanadhani mafuta ya Mungu ni ya akina fulani. This is a godly work. Bwana asifiwe. Tell your neighbor unaenda mbali sababu ya Mungu. Mweje mwana alikula utoto wa Ngai. Wewe sisambie neighbor kwa gumu, mwambie unaenda mbali sababu ya Jehova. Na venye kwenu watu wenu hawajai we kwenu nyumbani kwenye ulizaliwa mahali walifikiria huwezi fika utafika. Baba yenu wenye walizika itazikuliwa kuria yathikirwo ĩgũkinyaga 80 nake 70. Kwenu kuna wasichana saba na hakuna hata kamoja kako na mafikiri ya kufanya harusi. Kijana ndio hao wananyemelea tu wasichana wenyewe na hapo waoe. Haleluya. There is God in here. Ilo soka inaseja maundu, mweleka inaseja maundu. Sio bana badilisha ma kenye kiko ni ukisikia unainuliwa mtu wa Mungu, jiweke kwa maombi. Sasa soka manoko hoya. Nimegundua hii church mtu akisense kuna kuinuliwa, akisense kuna mema jiani analalaga. Wewe kulala. But ngoja nikwambie, ukigundua kuna ukubwa ndani yako, jipangie ground. Be well secured. Penda Mungu kabisa, sikiliza venye anakuambia sababu ndivyo kuko. Otherwise, ili shina tupende tusipende, ni lazima wakuinuliwa wainuliwe. Hilo sio kuna ndo maraba lalio. Msalimie mwambie utainuliwa. Haleluya. Eh, Jehova.
Hii ndetariresho.
Eh. Eh.
Hikari baba baba zika.
Eh.
Rimekintirere bozaya.
Eh.
Master Nation.
Eh.
Riba.
Eh.
Riba.
Eh.
Riba saya.
Niguo.
Master ketri riba saya.
Ni Bwana Yesu asifiwe.
Hii ribosha.
Bwana Yesu asifiwe. Jehova anasema hivi na hapa mshike na muelewe. Ati tukoragwo barai tunakuwa katika vita. Bwana asifiwe. Na sio vita ya mwili, it's a spiritual war. Kupigana na maroho mabaya hewa na wakuu wa wafalme wa giza. Bwana asifiwe. Jehova anasema ya kwamba hata kama ni akina nani wameshikana mkono, hata kama ni ibada gani zimeinuliwa, hata kama ni wapi kumeiendwa. Haleluya. Ila kwa kidogo woziba, kwa uchai, kwa waganga, kuko kuote, ndio maisha yako isifike mahali Mungu alitarajia ufike hata kabla hujazaliwa. Ndani ya hili shina, hilo sio ndani ya hili shina. Haleluya. Nataka nikuahidia kwamba mahali unafaa kufika utafika. Tena sio ni rakinya oya kule. Haleluya. Hata kama ni watu wa boma yenu wanaweza shikana, leo kinya. Bwana asifiwe. Yusufu alifika hata kama mabradha zake walimweti masiku ya kwanza. Alifika akawa prime minister. Kairani kwa tondu riri kwina andu kwi andu me bara na irathimo cia andu aria. Tondũ ndũkamakio nĩ mbara. Msalimie mwambie asisituliwe na lolote lile. Ndukamake nĩ ũndũ ona ũmwe, hapana. Boma hiyo yenu itajulikana. Hiyo familia yenu itajulikana. Na itaandikwa ulimwengu mzima kuonekana kuna kitu inaweza toka huko. Ndio sababu tunaanza kwenda live streaming. Nena mundu wothe akuona ũngĩakarara gũkũ. Na ukiinuliwa, hey Jehova.
Hii.
Hey.
Oi.
Hey.
Hisikiri bozaya.
Hey.
Riba mama shikentere bozikanderere Jehova.
Hey.
Rideta ridation.
Hey.
Rikae.
Hey.
Ridae.
Hey.
Rideta ya master.
Hey.
Rinae rinae rikae.
Hey.
Arita rita rita. Ringi ngingi ngingi.
Hey.
Rita kaka kanga. Rika baziko.
Hey. Hey.
Ribazaya.
Piga Jehova makofi mazuri na mema. By the way, kuna kitu tunakwambiaga mara nyingi. Furahiki sana wakati watu wanaongea mambo yao. Furahiki zaidi kwa dunia hii tuko. Bwana Yesu asifiwe. Na Jehova anasema kutoka wengine wakuja katika hili shina na wakaanza kuinuliwa na njia moja ama ingine. Kuna watu Mungu aseme ni akina nani ambao hukaa chini almost sana dakika ama daily ni sababu ya watu fulani katika hili shina. Nami nimekuambia utafika. Ona na wikaro thi, na ithuĩ rĩu kwanja ikaro thi biũ tondũ tũkĩwĩmenyere na wĩigue. Ni kujisikia na kujiombea zaidi, ni sababu wa kupewa heshima atapewa heshima na wa kuinuliwa atainuliwa. Haleluya. No matter what. Kuna watu lazima wakae chini, kuna maroho lazima iongee, kuna maroho lazima irushwe hewani, lakini mtu wa Jehova huwaga anapiganiwa na Jehova. Masa.
Hi. Hoi. Rina. Hekae. Hokoribota. Ikori kantorobo. Isikirikiki. Rikibatakariba. Rimakantarabo. Ribabasakarabasa.
Pigia Mungu makofi mazuri pia.
Jehova ni kusema, anasema hivi na anaongea, anasema ya kwamba ati kuna watu wanaulizanaga maswali mingi kuhusu hii church. Ika yarĩthie. Hii kanisa kwani ilikuwa iendelee? Kwani ilikuwa iende mpaka wapi? Haleluya. Hiyo ni na bado tunaelekea. Tunazidi kuendelea na mbele. Tunazidi kusonga mbele. Kuna watu kama hao wanajiulizaka huku pande moja ama ingine. Lakini kazi ni ya Mungu, lazima isonge mbele. Bwana asifiwe. Na wengine wanaulizwa wako na wengine, kwani mnasidaka church? Lakini kweli ma. Hiyo maswali watu wanaulizanaga na hapo na kule kwingine. Kwani unasidaka church? Hebu niwaulize swali. Kusida kwa baa ndio kuzuri? Kukaa stage na wamama mkule mchana ndio kuzuri? Kuna watu, ila hii nasema kuna watu hii kanisa wamekimbizwa sana na kuambiwa wanasidaka church, wanasidaka church, wanasidaka church. Hapa kanisa mtu wako kibarua mahali ama ameajiriwa, hakuna mtu anayeamua kuja hapa. Lakini kuna watu kufunguliwa wanakuja, wanakumbuka nchi, wanakumbuka serikali, wanakumbuka ile mambo ingine. Wewe hapo umekimbizwa na maneno kama hayo, hata ukikuta kwako ukaambiwa ni kama ulibebwa vibaya na church, wakati unakuja wakulipo hiyo mambo yote. Hey Jehova.
Hi.
Hey.
Ila Hiki kikisaya.
Hey. Hey.
Master.
Hey.
Inae.
Hey.
Ileta.
Hey.
Yesu ni hokiririo.
Oh, kiridia. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu atazidi kutembelea na huu mwaka tukizidi kuendelea, na Mungu anasema bora tu tuwe watu wa upendo, tena ni watu wa upendo. Sababu amesema tuzidi kuwa na upendo, anaona upendo ndani yetu, tuzidi kuwa hivyo na upendo. Na upendo ni kitu cha maana, na unapoona mwingine akiinuliwa jua ni wewe next. Tena usio kimenya gongo. Ukiona mwingine anainuliwa, jua you are there. Ukiona mwingine amepewa hiyo, you are there next. Ukiona mwingine ako na ibada fulani, support hiyo ibada. Tuwaigua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwingine kuna baraka iko mbele yake, msupport na maombi mpaka ishike na mkono. Haleluya. Kazi yetu hapa ni kuinuana, ndiposa tukae tukiwa tumeinuliwa zote. Hebu kuja hapa pastor. Imagine pastor huyu ninahitaji kumuinua na njia fulani. Na unajua nikimuinua, leta mkono huu pastor. Nikiinua huyu pastor, nikimuinua, sikiliza, nimshike nimuinue. Listen here. Hata ngoja nifike hapa. Huyu pastor nimshike na nimuinue. Mkono wake si uko juu? Na wangu pia uko wapi? Uko wapi wangu? Na je, nikiamua pastor ataishi kuteseka na kuzunguka na maivu mengi, tuko chini zote ama hatuko chini? Hapa ndipo shida inaingiliaga. Lazima uinue mwingine ndio hata wewe ukae juu. Otherwise there is God in here. Hey Jehovah.
Iya Master Rabi.
Hey.
Ki Jehovah Ribai.
Hey.
Ya Master Q Jehovah.
Hey.
Master Ribai.
Hey.
Jehovah Q.
Hey.
Jehovah Ribai.
Pigia hiyo mama makofi mazuri na mema. Huyo mama anaambiwa mpaka hapo amefika, ati roho yake Mungu ameitazama huo muda imekuwa ikija katika hili shina, kutoka ajiunge na hili shina. Mungu anasema huo mama hanaga lingine. Aliamua kutumikia Mungu na kweli na roho, na akaamua kutii na akaamua kunyenyekea. Pigia Mungu makofi mazuri sababu ni nini? Unajua kunyenyekea kunatokanaga na Jehova. Hey master.
Iya Master Jehovah.
Hey.
Ribai Jehovah Master Jehovah.
Hey.
Ribai Q Rabi.
Hey.
Jehovah Master.
Hey.
Jehovah Rabi. Q Master Jehovah.
Hey. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alikuwa na kuna wakati alikuwa na mawazo mingi kuhusu kwao nyumbani, kuhusu maisha yake, na maisha yake ikakuwa okay, maisha yake ikakuwa ikimlemea ama akikuwa na mambo anaanza na akiwazua. Lakini Mungu anasema hiyo mizigo tayari amemwekea chini. Bwana asifiwe. Na hiyo mizigo alimpumuziza, na Mungu anasema atazidi kumpa utukufu zaidi. Ngai nĩegũthiĩ na mbere na kũmũhumbĩrĩria magega. Piga Mungu makofi sababu ni mzuri. Hey, Jehova.
Jehovah.
Hey.
Ribai Master Q.
Hey.
Jehovah Q Ribai. Master Jehovah.
Niguo.
Master Rabi.
Hey.
Q Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa anabebeshwa mizigo mizito, anasikia huku akiwa na mauzito na maumivu hapa na pale, lakini hiyo yote tayari Mungu alimuondolea. Bwana asifiwe. Huyo mama Mungu anasema ya kwamba aliamua hivyo kutumikia Mungu na kumheshimisha na kumfanyia kazi bila lingine. Pigia Mungu makofi ya ajabu. Jehova.
Master Jehovah.
Eh.
Ribai Q Jehovah.
Eh.
Master Rabi. Master Rabi.
Niguo.
Master Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Mungu makofi ya ajabu. Hii kanisa Mungu amesaidi kutuaminia wamama wenye wako na miaka yao wewe. Bwana asifiwe. Hii ni mama mnaonaga wako na hii ni miaka hiyo. Unaona hiyo miaka? Hiyo miaka hiyo. Hii ni hiyo miaka ya huo mama. Bwana asifiwe. Mungu ameamua kutuaminia na ni vizuri sana. Pigia Mungu makofi mazuri na mengi. Hey Jehova.
Master Jehovah.
Hey.
Master Q.
Hey.
Jehovah Q.
Hey.
Jehovah Levi.
Hey.
Master Q.
Hey.
Jehovah Q.
Hivyo mama, kuna mipaka yako utaona ikipanuliwa na Jehova, kuna kuongezeka na kubarikiwa, utaona ukibarikiwa. Wewe bora zidi kunyenyekea na kumtii Jehova, sababu ni mbali utajikuta ukienda. Hey Jehova.
Jehovah Master Q.
Hey.
Jehovah Q Master.
Hey.
Jehovah, Jehovah, Jehovah.
Hey.
Ya Master Q Rabbi. Jehovah Q Jehovah.
Hey.
Master Q.
Pigieni Jehova makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unaona hii church mnaonaga hapa. Hii church mnaonaga hapa, Jehova anasema hivi. Wakati wa kupanuka, okay, inapozidi kupanuka, itapanuka mpaka watu wengine watashindwa nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Sababu Mungu ako ready kuipanua na njia yenye watu wajui na hata hawezi dhani. Haleluya. Na ako ready kuenda sana. Angalia. Ako ready kuenda sana na kufanya kanisa lipanuke. Nilikwambia kuna wakati Sunday school yetu itakuwa na darasa yake, youth itakuwa na darasa lake. Haleluya. Kuna wakati kutakuwa hivyo na bila kusikia mtu mahali fulani ukiongewa, sababu mashamba inakuwa ya Jehova na Mungu ako na uwezo wa kutuaminia mashamba makubwa. Bwana asifiwe. Na mambo kama hayo. Jehova.
Ya Master Q Jehovah.
Eh.
Q Master Jehovah.
Niguo.
Master Q.
Eh. Eh. Niguo. Eh. Niguo. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Sio kino tulitherema niguo. Kuna hiyo kitu Mungu anasema kuhusu kuenea zaidi. Na unajua kanisa hii ya roho haifikagi. Haifikagi. Unaweza sikia ikiwa wewe, unaweza sikia imefika Mwihoko Secondary ama mjui. Celestine. Mungu hafikagi, angalia. Unaweza kuta zile pikipiki zinawabebanga pale, umeanza kuziona tukisifu. Babu, hii kanisa ipumzike. Mungu lazima azidi kuendelea. Utaona ikienda Mungu ataenda na njia zake na atazidi akifanya venye unaona kuna stahili, sababu kazi yake ni mi. Jehova.
Mami.
Eh.
Jehovah Master Jehovah Q Jehovah.
Eh. Eh.